Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 11 2020. Na kwa siku ya leo tunao magazeti machache kwelikweli ya michezo. Hapa tunao gazeti la kwanza likiwa ni Mwanaspoti lenye likipambwa na habari kubwa inayosema huko Simba ni mwendo wa surprise kubwa, Boko atuma salamu, huyo Luisi anawahusu. Simba imechapa magoli 2-0 timu ya Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na hii ni kuelekea katika mchezo ule wa dabi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club katika dimba la Taifa la Mkapa jijini Dar es Salaam. Matokeo mengine ilikuwa ni Namungo FC kutoka sare na JKT Tanzania magoli 2-2 na Mwadui FC wakilazimisha sare dhidi ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire ya goli 1-1 katika uwanja wa Mwadui Complex. Katika gazeti hili kuna ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakiwa na pointi 23 wakifuatiwa na Azam FC pointi 22, Simba Sports Club nafasi ya tatu pointi 19. Na pembeni hapa kuna takwimu za mchezo kati ya Simba Sports Club na Kagera Sugar. Unaweza ukajionea vizuri takwimu hizo mwenyewe. Singano Star Nkana aliyepitia mazito. Na habari nyingine nasema Haruna kaleta mzuka mpya. Hii ni kuelekea dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Mwakinyo abadili mambo yote da. Europa League leo Alhamisi ni Arsenal versus Molde saa 5 kamili usiku katika dimba la Emirates. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti jingine ni gazeti Sports Extra leo Alhamisi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mziki umetimia. Combination 5 hatari Yanga. Hapa kuna Sarpong na Nchimbi. Combination ya pili ni Sarpong na Waziri Junior. Combination ya tatu ni Faridi na Waziri Junior. Combination ya nne ni Mwamnyeto na Lamini. Hizo ndio combination hatari Dar es Salaam Young Africans. Mnyama hachomoki Jumamosi. Kazi ya toa dakika 20 za kuiua Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club ya uwasha moto, Luis afichwa kuwamaliza Yanga, yashinda magoli 2-0. Kirekodi Yanga versus Simba, pointi zinatua hapa. Haya basi, hiyo rekodi isome ndani ya gazeti hili la Sports Extra Alhamisi ya leo. Tanzania yafanya mauaji COSAFA. Katika zile combination za Dar es Salaam Young Africans kuna combination ya Kisinda na Mkoko ikiwa ni combination ya 5 ambazo ni combination hatari kabisa. Basi tukigeukia katika upande wa burudani tunalo gazeti hili la Amani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mondi Zuchu waoneshana mahaba live. Hiyo ndio habari kubwa iliyoko katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema kolabo ya Billnass Nandy tishio Afrika Mashariki. Na habari hiyo basi ikihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 5 mwezi wa 11 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.